Mungu, sauti ya Sons Manifest Kisumu, sauti ya Sons Manifest Conference 2024 ambayo imeandaliwa na vijana wa Sons Manifest kutoka Kisumu. Tutakuwa pale Sports Club kuanzia siku ya kesho, siku ya Friday, inaitwa the first day of November. Si tarehe ni tarehe 1 Novemba. Siku ya pili tutakuwa pale on Saturday. Siku ya pili on Saturday tutakuwa pale kuanzia asubuhi mpaka jioni. Siku ya Sunday tutakuwa pale kuanzia saa 8 mpaka jioni, na tutakuwa na watumishi wa Mungu ambao wamepakwa mafuta. Tutakuwa na Rev Judy Owino, tutakuwa na Minister Luke Maoni, huyu ni kiongozi President Sons Manifest. Tutakuwa na Bishop CJ Atemo, tutakuwa na Daktari Abasi Young atakuwa ndani ya nyumba, tutakuwa na Apostle Amani, a man of many words full of power, na tutakuwa na patron mwenyewe Pastor Charles Omolo. Na hivyo basi tutakuwa tunabarikiwa na watumishi wa Mungu wa Injili, nyimbo za Injili kama Andrew Ngelelo all the way kutoka Congo. Tutakuwa naye mahali pale Sports Club kuanzia kesho mpaka siku ya Jumapili, na tutakuwa na Minister Sylvia Akoth mpako mafuta mabichi kutoka Nairobi, na tutakuwa pamoja na watumishi wa Mungu ambao wanatoka Kisumu, Sharon Pascal mwenyewe, tutakuwa na Joshua Mbere, nikiwa nawe sijachelewa, atakuwa ndani ya nyumba. Na utakosaje King of Seven mwenyewe, your sensational comic Kingdom MC atakuwa ndani ya nyumba.
Haleluya.
Wengine wananiuliza kiingilio ni nini? Ninasema hivyo basi kiingilio ni bure, yani free of what?
Kiingilio ni bure. Of charge.
Free of charge. Na itakuwa kubwa tena sana, na nakuambia tutakuwa na big team Sons Manifest Band watakuwa wanatubariki tena sana. Hivyo basi nasema watu wa Nyalenda, watu wa Kobot, karibuni tena sana. Karibu kama uko na jirani, kama uko na rafiki, kama uko na ndugu, tunawaambia namna gani Mama County?
Yes. Yes. Karibuni sana.
Karibuni tena sana. Waambie tutakuwa wapi?
Tutakuwa Sports Ground, Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground.
Kuanzia siku gani?
Kuanzia Friday asubuhi.
Friday asubuhi.
Yes.
Na alafu siku nyingine tutakuwa Friday peke yake.
Tutakuwa mpaka Saturday asubuhi.
Saturday tuko hapa.
Sunday pia tuko hapo.
Sunday pia tuko hapa.
Kuanzia saa 8.
Na watu wanatarajia wapate nini jameni?
Watu wanatarajia kupata kutoka kwa Mungu. These are the signs of end times, jamani.
Unasema signs of end times, ni injili inapigwa kupigwa.
Inapigwa saizi ndio revival imeanza.
Revival imekuja.
Na imeanzia Nyanza.
Na imeanzia nyumbani.
Imeanzia Kisumu.
Na kina nani wanaleta revival sana sana?
Tuko na Mama Reverend.
Mama Rev Judy, okay, ndio unasema.
Yes.
Very nice. Mwingine tena.
Tuko na Ngelelo msee wa 7.
Mtu wa 7.
Hallelujah.
Itapigwa.
Kabisa.
Huyu ndio ule wa Ayelele.
Yes.
Kabisa kabisa. Alafu umesema huyu ni president, right?
Tuko na president wa Sons Manifest, huyo ni mkuu.
Mkuu, mkurugenzi, chairman.
Chairman Luke Maoni.
Atakuwa ndani ya nyumba akitubariki.
Atakuwa ndani ya nyumba kabisa.
Naona pia tutakuwa na bishop mwenyewe.
Mwenyewe wa kuogopwa.
Yaani mnaleta mpaka bishop.
Yes, mwenye Mungu amemguza mwenyewe.
Bishop.
Bishop CJ Atemo.
Hey, itakuwa kubwa.
ambaye Mungu alimguza na mkono wake.
Hey, huyu Mungu naye aliguza na mkono ya watu.
Yes.
Naona pia mtakuwa na Sylvia.
Tutakuwa na Mama Sylvia.
Anatoka Nairobi.
Kabisa, atawasili asubuhi hapo airport.
Atawasili?
Yes.
Huyu ana land.
Ana land.
Ni Mjaluo.
Ni Mjaluo sisi hapa.
Hey, yawa gospel meet manade.
Mjaluo mweupe. Yes.
Naona daktari pia hapa.
Daktari huyu nakwambia aliguzwa na pesa.
Huyu aliguzwa na pesa.
Na kikuongelesha unapata pesa.
Daktari Abasi Young.
Daktari mwenyewe huyo.
Yaani mpaka kwa watumishi wa Mungu kuna daktari.
Kabisa.
Hey, Na, yani kama wewe ni daktari na hujaokoka pia kuna shida.
Daktari mkuu. Kuna shida nakwambia.
Naona kuna mkurugenzi Apostle Amani Richard.
Nakwambia sasa huyu ndio mwenyewe.
Huyu namtambua.
Kijana barubaru.
Kijana na neno.
Aliyejazwa na mroho.
Huyu amepakwa mafuta.
Amepakwa mafuta.
Aja itakuwa kubwa.
Huyu ukimwongelelea unatumia capital letter.
Capital letters Apostle Amani Richard.
Yes.
Kabisa. Nimeona pia tuko na patron.
Tuko na Papa Patron Charles Omolo.
Huyu sasa ndio kiongozi mkubwa wa kikundi.
Huyu sasa ndio mwenyewe patron.
Alafu umesema hii kikundi yote inaitwaje?
Inaitwa Sons Manifest.
Nataka uongee kwa kamera 1.
Inaitwa Sons Manifest.
Uambie namna gani?
Jesus is manifested.
Jesus is manifested.
Yes, Christ is revealed.
Karibuni sana.
Hallelujah.
Kwa kongamano kubwa ambayo tutakuwa nayo pale Sports Ground kuanzia kesho mpaka siku ya Jumapili. Usikose. See you there, my DJ. Fanya kitu tulifanya huko
Pande, pande, pande.
Mupande, mupande sambaya. Sambaya, sambaya. In number 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9.